Na siku ya leo tumekuwa na matembezi ya mhamasisho wa wananchi raia kutoka pale Nyaronde mpaka hapa Kijauri. Hapa sasa tumejipanga ili tuwe na baraza ya kuzungumza na wananchi. Tuko na watu kutoka sehemu tofauti tofauti, tuko na security personnel, tuko na machiefs wetu, tuko na corporates ambazo ziko hapo katika hii barabu yetu. Tuko na Vision Point, tuko na hii kampuni ya maziwa inaitwa Ratu ama Highlands Milk, na pia tuko na sehemu zingine watu wa kanisa tuko na wao, walimu, wanafunzi, madaktari kutoka kwa mahospitali ziko hapa zinatuzunguka. Moja inaitwa Neptune. Na ajenda yetu ya siku ya leo ni kuhamasisha wananchi kuhusu madhara ya utumizi wa pombe haramu na dawa za kulevya. Sana sana hapa tumekuwa na changamoto kwa sababu chang'aa imeharibu watu wengi. Chang'aa yenyewe si chang'aa, ni chemical ambazo watu wanaenda wanatengeneza, alafu wanauzia wananchi wetu. Alafu unakuta tu mtu tu either amelewa, amekufa, ameanguka chini, ameharibu boma yake. Kwa hivyo tunahamasisha wananchi madhara ya utumizi wa pombe ili waache kutumia pombe. Tuko na kampuni ya maziwa, tuko na kampuni za maji, tuko na kampuni ya KTD inatengeneza chai. Kuna alternatives, si lazima mtu atumie pombe. Kwa hivyo hiyo ndio maanzisho yetu, kuelezea madhara ya pombe chenye inafanya kwa mwili ya binadamu, kuharibu binadamu. Mtu unasikia figo imekataa kufanya kazi, maini yamekataa kufanya kazi, mtu alikuwa mzima, kijana mdogo anaharibika. Pia tuko na shida ya madawa yenye tuko nayo hapa sana sana ni bangi. Bangi tuko nayo, watu wanatumia bangi. Isipokuwa tunapambana na hao watu ambao wanatumia madawa za kulevya na pia hiyo pombe, tunapambana na wao kuwashika, tukiwapeleka kotini. Lakini that's not the only way. Na pia alternatives. Kama sasa hii ya community kukataa na kutoka nje kusema tumekataa, na pia kanisa kuhubiri watu waokoke, waachane na hizo tabia. So those are also alternatives. Hata tukisukumana na ile ingine ya sheria ya kushika watu, kuwasukuma kotini, kuwafunga, kuwapiga fine, pia wakibadilika watafanya kazi yetu ikuwe rahisi. So we are appreciating hii kikundi inaitwa Community Against Drugs, hiyo NGO, pamoja na wale ambao wameweza kushirikiana na wao. We will say welcome, thank you so much. Hii ni partnership. Hii inaitwa whole of society approach. Watu wote washirikiane, tupigane hii vita kwa sababu sio vita ya serikali peke yake.